Naomba nisome swali tena. Watu wengi wakiopti kukopa na kuhifadhi hela zao on mutual funds kwa muda wakijiandaa kwa matumizi, lazima inakuwa na impact kwenye loan to deposit ratio ama vipi?
Asante sana, nimekusikia na nimelisoma hili swali na nilikuwa najaribu kujiuliza kwamba nafikiri Joan hapa anasema kwamba watu wakope alafu ile pesa ya mikopo waihifadhi kwenye mutual funds. Kwa hiyo anasema inaweza ika affect vipi loan to deposit ratio. Of course kama wakikopa, hiyo ni biashara nzuri kwa benki. Sasa na ili mradi whether hizo pesa umezitumia kwenye ile intended object, lakini au umezihifadhi kwenye mutual fund, cha msingi ni kwamba je, unakuwa unalipa zile installments ili ule mkopo ubaki kuwa a good loan katika vitabu vya benki. Sasa inaweza ika affect loan to deposit ratio kama kumekuwa na ongezeko kubwa la mikopo kama hiyo wakati deposits hazijaongezeka kwa kasi. Hiyo ndio inaweza ikaathiri loan to deposit ratio. Lakini as long as umekopa kokote unakozipeleka, lakini zile installments au kwa Kiswahili cha mtaani rejesho, kama una limit rejesho na ule mkopo ni mzuri, it's positive to a bank, ni biashara nzuri kwa benki na haitakuwa na impact yote kwenye impairment. Sasa sijui kama Joan ameelewa au kuna kitu ambacho alitaka kujua zaidi hapo.